Mwenendo huu tutafika pabaya, kwa sababu nilikuwa naiona kasi ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiongezeka kwa kasi kubwa, na Profesa Rugwajo, watu wangu tuko bungeni ndio maana hawako hapa wengine, ananiambia waziri, 2030 70% ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza yani mzigo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza 70% itakuwa ni nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, kama hatutabadilika, kama tutakwenda business as usual. Kwa hiyo nilikuwa naangalia kwa mfano ugonjwa sugu wa figo. Takwimu zinaonyesha 3% mpaka 13% ya Watanzania wanakadiriwa kuwa na ugonjwa sugu wa figo. Na ugonjwa sugu au matatizo sugu ya figo yanasababishwa na mambo makubwa mawili kwa 70%: kisukari na shinikizo la juu la damu. Kisukari na shinikizo la juu la damu ndiyo vyanzo vikuu vya magonjwa ya ugonjwa sugu wa figo. Lakini Dr. Adelila pia atasema hata moyo, magonjwa ya shinikizo la juu la damu yanachangia kwa kiasi kikubwa changamoto za moyo na za figo, za moyo na figo. Figo ni 70% kwa mfano. Yaani mwenye tatizo la figo asili yake kwa kiasi kikubwa kwa mujibu wa ugonjwa sugu wa figo ni kisukari na shinikizo la juu la damu 70%. Na tulikuwa tunaangalia watu wanaofanya dialysis nchini. Kuna watu kama 5,000 mpaka 5,500 ambao ndio wanafanya dialysis. Kati ya hao watu 2,700 wanafanya dialysis kupitia NHIF, kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya. Watu 800 wanafanya dialysis kulipa cash. Hawa ndio utaona maskini, leo nimefanya, kesho nimekosa hela sijafanya, lakini wa uhakika ni hawa 2,700 na hawa 800. Maana yake takwimu zetu zinaonyesha watu kama 2,000 wanapaswa kufanya huduma za dialysis kwa sababu wana magonjwa au ugonjwa sugu wa figo, lakini hawawezi kuafford. Sasa hii ni changamoto. Tunajitahidi, na ndio maana kwenye sheria ya bima ya afya kwa wote tumeweka kipengele mfuko wa kugharamia wasio na uwezo na magonjwa sugu. Tunawafikiria watu kama hao. Lakini ndugu zangu, nataka kuambia kama hatutabadilika, hata hizi hela haziwezi kuwatosha, kwa sababu kasi imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwenye magonjwa sio ya kuambukiza, ndugu zangu, tutaendelea kuwekeza kwenye elimu ya watu kubadilika, kuzingatia mtindo bora wa maisha. Na mimi kama mmenigundua sasa hivi, mimi ni mwanafunzi mzuri sana wa Profesa Janabi. Sasa hivi mimi hata kama nazungumzia ukimwi, nikikuta watu 20 nitazungumza magonjwa sio ya kuambukiza. Nikizungumzia sio mama na mtoto, nitazungumza magonjwa sio ya kuambukiza. Jana nilikuwa namwakilisha Mheshimiwa Rais mambo ya dini ya kuhifadhi Qur'ani, nimechomekea kwa sababu haya tusipobadilika, tusipochukua hatua, kwanza inaanza na mimi. Wewe mwenyewe mwananchi jitafakari, angalia mtindo wako wa maisha. Huku ndio tunakwenda kuwekeza, lakini pia kuhamasisha kuacha tabia bwete. Kwa vitu viwili, chakula, tabia bwete, vinaweza kutuepusha. Tena takwimu zinaonyesha by 50% tunaweza kukata mnyororo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Unajua saa nyingine ingawa sipendi kulisema hili jambo, lakini niseme, unajua hata hii changamoto, kwa nini NHIF fujo zimefika hapa? Mzigo wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kipindi hiko walikuwa hawana wagonjwa wa dialysis. Sasa hivi wana wagonjwa wa dialysis 2700. Kulipia shilingi ngapi? 240,000. Hawakuwa na wagonjwa wa moyo dokta, si ndio? Hawakuwa wanafanya hayo magonjwa, maoperation sugu ya moyo, ya saratani. Dr. Mseti yuko hapa. Kwa hiyo sasa unakuta, yani unajua saa nyingine tusipobadilika kwa kweli lazima mzigo utakuwa mkubwa sana. Lakini jambo jingine ambalo tunaendelea kulisisitiza la mwisho ni ugharamiaji wa huduma za afya. Unajua haya madude yote tuliyoyafanya, mimi kama waziri kwa kweli, jambo ambalo na wenzangu tunalipambania kwa kuzingatia maono na maelekezo ya Rais Samia, Watanzania wapate huduma za afya bila kikwazo cha fedha. Ni suala la gharama. Madude haya ni gharama. CT scan inatakiwa kufanyiwa maintenance. Hawa wenzangu wa JKCI, unajua saa nyingine kuna mgonjwa anaweza akawa anataka kufanyiwa upasuaji wa moyo. Hawa watakwambia tutafanya bure, lakini waziri, lazima tununue implants, mnaziita ni implants, eh? Yes, lazima tununue vifaa. Waziri, hela ya vifaa iko wapi? Moi huyu hapa. Waziri, sawa, tunalipwa mshahara, tutafanya bure, lakini kifaa hiki ni cha kununua. Ugharamiaji wa huduma za afya kwa kweli ndiyo jambo ambalo tunaendelea kulishughulikia usiku na mchana. Mkakati mkubwa tuliouona utatutoa ni bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote. Hizi kelele zote mnazozisikia za NHIF ni 8% tu ya Watanzania ndio wana bima ya afya ya NHIF. Private sector ni kama 0.5, kwa hiyo haijagusa hata 8.5%. Lakini ndio inabeba mahospitali yote ya serikali na binafsi. Kwa hiyo tukiingia wengi kwenye utaratibu wa bima ya afya, maana yake tutakuwa na pesa nyingi, tutaweza kuchangiana. Bima ya afya ni kuchangiana, mnapuli riski na resources, alafu mnachangiana. Kwa hiyo sasa mnaweza mkaniuliza, waziri, mmeshapitisha sheria, bima ya afya kwa wote inaanza lini? Na hili nalo tunaenda nalo hatua kwa hatua. Na mimi nataka kusema ndugu zangu, swala la bima ya afya, na mimi nafurahi hii mijadala inayoendelea kwa sababu ndio kule tulitaka Watanzania muende. Kila mtu aone umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Ndiko tulikotaka muende. Kwa sababu dialysis 200,000 utaweza. Ukienda JKCI, upasuaji mkubwa wa kwako shilingi ngapi dokta? Juzi ni yule mgonjwa wangu. Mkaniambia mtafanya bure lakini lazima atoe implants.
Yes, na inaenda karibu milioni 25.
Milioni 25. Mnaweza? Hakuna anayeweza. Kwa hiyo sasa nilikuwa nasemaje kwenye bima ya afya? Kwa hiyo tunafurahi kwamba Watanzania wanaenda kwenye mjadala, na ndiko tulitaka tuwapeleke. Na uzuri mjadala wa bima ya afya sio mjadala mwepesi. Mnaofuatilia siasa za kimataifa, angalieni Marekani uchaguzi, bima ya afya, social security. Angalieni Ujerumani, angalieni Uingereza. Ndio maendeleo yenyewe haya. Maendeleo yanakuja na hitaji la kuwekeza kwenye huduma bora za afya. Maendeleo yanakuja na hitaji la kuwezesha watu kugharamia huduma za afya.